Mambo, naitwa Mishi Mapenzi Advisor. So kwa sasa hivi napatikana katika ukurasa wangu wa YouTube kama Mishi Mapenzi Advisor. Na hapa tunadili na ushauri katika sekta ya mahusiano na ndoa kwa ujumla, kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa una tatizo, lakini ili uweze kuondokana na lile tatizo, aidha ni msongo wa mawazo ama kuna kitu unahitaji kupata jibu lake, ni lazima ukutane na mtu ambaye atapata kukushauri, ndio utapata uafueni, kwa sababu sio watu wote katika maisha wamepata watu wa kuambia matatizo yao. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukupatia ushauri, na ikitokea unahitaji labda kushauriwa, una kitu kinakutatiza, unahitaji kukifahamu kwa undani, namba zangu ni hakikisha unanicheki, nitakusaidia. So leo bwana, kuna ushauri ambao nimeuandaa kwa baadhi ya watu ambao wako kwenye ndoa ama wako kwenye mapenzi. Na tazungumzia leo madhara ya kublokiana, yaani umegombana na mpenzi wako, unamblock. Je, ni kitu gani ambacho kitakwenda kuhappen baada ya wewe kumblock mpenzi wako? Na mahusiano bwana yana vitu vingi sana, yani yana hekaheka nyingi sana, na sometimes unakuta labda unafanya kitu ambacho mpenzi wako hakipendi ama kimemkera, kinamkwaza, anafikia hatua ya kukublock. Hatuwezi tukasema kwamba ni ujinga ama ni mtu ambaye hajitambui, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kumsababisha yeye aweze kuwa, yani kuondokana na ile adhabu ya kero ambazo amekutana nazo. Kwa mfano, utakuta wengine kila ukigombana naye anakublock. Anakublock kwa maana gani? Labda ndio suluhu ambayo anahisi yeye kwamba atajisikia raha kwenye moyo wake. Sasa ndio sometimes inatokea mtu anakukera, anakukwaza, yani inafikia hatua anasema sihitaji kuona kitu chochote kinachohusiana na yeye, aidha teksti zake ama kuona picha zake ama hata zile status, sitaki kuona ameweka kitu gani. Hiyo ipo na inatokea, na watu wachache sana ambao hatujakutana na block, yani kublokiwa na mpenzi wako, kwa sababu kila mtu ana jinsi ambavyo anaishi katika mahusiano yake. Sasa ikitokea mpenzi wako amekublock, aidha wakati mwingine unaweza ukawa ni mtu ambaye haujamfanyia kosa lolote, ila anafika hatua labda anakublock. Sometimes huenda akawa na vitu vyake labda hahitaji kuvione ama anahisi kwa muda huo hamhitaji muonane. Sasa kitu gani ambacho kinakwenda kuhappen pale ambapo unamblock mpenzi wako? Kwa wale watu ambao wenye tabia tatizo kidogo unamblock mpenzi wako, kitu cha kwanza, utamsababisha awe huru zaidi kuliko jinsi ambavyo mlikuwa mnaishi. Fahamu kwamba mnapokuwa kwenye mahusiano ama mnapokuwa kwenye mapenzi, kila mtu anakuwa ameacha baadhi ya vitu vyake ambavyo alikuwa anavifanya, aidha ameachana na maex zake au ameacha vile vitu ambavyo ulikuwa unamcommand kwamba hivi vitu sivitaki. Kwa hiyo ameamua kuacha ili aweze kuishi na wewe. Sasa inapofikia hatua unamblock, asikupate kwenye simu, asitume message yake, wala usipate kitu chochote ambacho kinahusiana na yeye, basi jua unampa uhuru wa kufanya vile ambavyo anajisikia yeye. Na wakati mwingine unakuta mtu labda akiangalia, he, bibi wangu ameniblock, basi haina shida. Unakuta anaanza kwenda maklabu, anafanya vile vitu ambavyo alikuwa havifanyi, na sometimes mtu unakuta labda anaposti zile picha za kuonyesha maungo yake, labda ulikuwa umemkataza. Kwa hiyo utampa uhuru wa kukesha mtandaoni anavyojisikia yeye, kuwasiliana na watu anavyojisikia yeye, na atalala kwa muda ambao anajisikia yeye, kwa sababu umemblock na hauhitaji mawasiliano naye. Kwa hiyo madhara namba moja ambayo yanapatikana endapo utamblock mpenzi wako, atakuwa ni mtu ambaye unampa uhuru sana, na akiwa huru sana, ile hali akiizoea, hautaweza tena kumrudisha katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hiko ndio kitu cha kwanza. Kitu kingine ambacho kinatokea endapo pale umemblock mpenzi wako, my God, ni njia mojawapo ya yeye kukusahau. Jamani, unapomblock mtu, katika akili yako unafikiria yani hapa na mblock, atahangaika kumtafuta, hatanipata, atafanyaje? Ndiyo, kuna wakati mpenzi wako akikublock kweli unahangaika kumtafuta, unatafuta namba nyingine unampigia, lakini unakuta yeye bado yani hataki kukuunblock. Sasa ni njia mojawapo ya yeye kukusahau.
Wewe unaweza ukawa una test kwamba uone kwamba ni mwanamke ama mwanaume wa aina gani, atafight kwa ajili yako ama atachukuliaje. Mwingine unamkuta hana hata habari ya kuanza tena kukutafuta ama ya kuanza tena kuhangaikia. Akishaona amekula zake block, anaanza kukusahau taratibu, kwa sababu hakuna njia ambayo itasababisha nyinyi muweze kuwa tena pamoja, na hakuna njia ambayo itamsababisha yeye aweze kukuona, labda kukukumbuka kwa kuona SMS zako ama kuona status zako. Kwa hiyo unapomblock mtu unatakiwa kufikiria. Block ikizidi siku moja, basi jua unatengeneza mazingira ya kusahaulika kwa mpenzi wako. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukakuta labda unamwani block mtu, yeye tayari ameshapata mpenzi wake mwingine, alafu utakuta naye ndo amekublock kabisa. Kwa hiyo unapomblock mpenzi wako, jua kwamba utakuwa ni mtu ambaye unamsababisha yeye aweze kukusahau. Lakini pia madhara mengine ambayo yanapatikana endapo utakuwa ni mtu ambaye una tabia sana ya kila mkigombana unamblock mpenzi wako. Labda amekukera kidogo, unamlisha block. Jamani, jamani. Kitu kingine ambacho utakutana nacho endapo utakuwa ni mtu wa design hiyo, utaachwa mazima. Yaani utaachwa mazima. Ni hivi, sometimes kuna wale baadhi ya wapenzi utakuta labda ni mtu ambaye yeye chochote ambacho utamfanyia either labda hajakipenda, hawezi akakwambia, lakini anakufikia hatua ya kukublock. Sasa wakati mwingine ni vyema ukajielezea kwa mtu, labda umenikera kitu fulani, sijakipenda, nimeumia, nimekwazika. Mtu atakuelewa, alafu hata ukirudia tena iko kitu. Lakini ukifikia hatua ya kumblock, atakuacha mazima, kwa sababu hakuna kitu kinauma kama mtu akublock. Jamani, tena sio mtu tu wa kawaida, baby wako, mpenzi wako, mmeshare love, mnashare kitanda, mnashare idea za vitu mbalimbali, yaani memory zote unafanya naye yeye. Alafu hebu imagine unamka zako asubuhi, unataka kumpigia baby wako ama kumtext, baby umeamkaje, unakuta pale block. Hey, jamani, ni kitu ambacho kinauma. So wakati mwingine mtu anaona hawezi tena kukubembeleza wala kukutafuta. Na wengi huwaga tunafikiria hivi, ikiwa niko kwenye mahusiano, zani mpenzi wangu akawa ameniblock, mimi sitowaza kwamba nimemkosea. Nafikiria kwamba yes, ni mtu ambaye amenichoka, alikuwa ananitafutia sababu za kuniacha, kwa hiyo ameniblock kiasi kwamba hahitaji mimi na yeye tuendelee tena kuwepo kwenye mahusiano. Kumbe wewe ulimblock kwa ajili ya kumpatia adhabu, ili labda awe ni mtu ambaye anahangaika kukutafuta, awe ni mtu ambaye anakumisi vile wewe ndo utajisikia uhafueni kwenye moyo wako. Kumbe yeye anafikiria tayari umeshamwacha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinauma. So unaweza ukaamua ni block tena, alafu unakuta yeye anaposti picha yuko kwenye relation na mtu mwingine. Ni kitu ambacho utajitengenezea pia maumivu wewe mwenyewe, kwa sababu nyi block inauma. Yaani inauma hasa ikitoka kwa mpenzi wako. We imagine jamani, unakuta yani yeye ndo alikuwa ndo chanzo cha furaha yako, yeye ndo alikuwa mshauri wako, yeye ndo alikuwa kila kitu kwenye haya maisha jamani, alafu unakuta amekublock. So ni kitu ambacho kinauma na mtu anaweza akakuacha pasipo wewe mwenyewe kutarajia, kwa sababu sio wote ambao wana block wapenzi wao basi ni watu ambao wamewachoka. Wakati mwingine anamblock ili aweze kupata hasira. Kwa hiyo ikitokea wewe ni mwanaume ambaye una tabia ya kumblock mwanamke wako, aidha mmepishana viswahili, aidha amekukera, basi jua utakutana na madhara haya ambayo nimekutajia. Hivyo hivyo hata kwa wewe mwanamke ambaye ikitokea umegombana na bebi wako, mmepishana viswahili, amekwambia kitu umekwazika, ni heri ukamwambia, usimblock. Ukiwa ni mtu ambaye una tabia ya kumblock mpenzi wako, basi jua unaweza ukamkosa, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuvumilia block. Ni block inauma, hasa ikitoka kwa mtu ambaye mmeshare damu, yani mmebadilishana damu, I mean mmekutana katika chakula kile cha usiku, mmebadilishana kwenye ile tendo. Inauma sana. Najifikiria, kwani mimi nina kasoro gani? Ama sio mzuri, ameshapata mwanamke mwingine, kumbe sio hivyo. So Jitahidi kuepuka hiki kitu cha kumblock mtu kwa sababu utakutana na madhara haya na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuvumilia tabia ya kublokiwa. Kwa hiyo kabla ya kumblock mtu, fikiria kwamba ungekuwa ndo wewe, alafu bebi wako umemkera, hajataka kukwambia, anaona suluhu ni kukublock. Kwa hiyo pia inatengeneza mvunjiko wa mahusiano kwa mtu ambaye ulimpenda na ulifight kwa ajili yake. Naitwa Mish Mapenzi Advisor. Katika ukurasa wangu wa Instagram namba mnifollow, natumia kama Mish Mapenzi Advisor. So nakuomba sana usisahau kusubscribe channel yangu kwa sababu kuna mambo mazuri sana ambayo yanakuja. Bye.